Yes, mtazamaji wa JR TV, mimi naitwa Mjuja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa, and this is your number one online media. Chuga Mike and City, jiji la utalii, always kuna vitu vingi sana. Street kama street unavyoona kuna mambo mengi sana, hutoweza kuacha kutaja burudani. Leo nimekutana na watu ambao wanafanya burudani ya utamaduni. Ndugu zangu hawa wamevuka mikoa mingi sana kuja hapa A Town. Niambie kwanza mambo bro.
Fresh kabisa, mambo anasemaje?
Fresh, niambie ngoma za asili vipi zinalipa?
Kwa sisi zinalipa kwa sababu ndo zinatufanya sisi mpaka tunavuka anga, tunatoka mkoa fulani kwenda mkoa mwingine. Ina maana zinalipa pia mpaka tunapata kazi za tofauti tofauti. Ngoma za asili zinalipa.
Kikundi chenu kinaitwaje nyinyi?
Pengo MC Gang.
Pengo?
MC Gang.
Kwa nini Pengo MC Gang?
Kwa sababu ni kuna kitu ambacho kipo hapo kimeungana kwamba sisi ni watu ambao tushaanza kufanya muda mrefu, kwa hiyo tukaamua kuungana ili tuweze kwenda mbele zaidi, ili mradi hata mtu akija kutokea kama anataka labda uwe kundi inakuwa ni ngumu, kwa sababu Pengo MC yenyewe inakuwa ishatengeneza tayari, isha trend sawa. Kwa hiyo tukaongezea gang ili iwe na watu wake, yani Pengo MC Gang ambayo na watu wake ambao ndio wanafanya nyimbo za asili kutoka Mbeya.
Niambie mzee baba. Oh, jisana, hebu nisalimie kwanza kisafu hapo.
Mwagona mwagona.
Mwago na mimi nakujibuje?
Naona jibu hivyo hivyo tu mwagona.
Mwago na.
Yeah.
Niambie nyimbo za asili nyie kama nyie kikundi chenu mnapatikana vipi? Mtu akitaka kufanya kazi na nyie anawapataje?
Ya, sisi tunapatikana Mianzini, ila namba za simu tunatoa kama kuna sherehe popote. Yes, tunaweza tukatoa.
Namba za siri ni
Namba ya simu ni 06 21 49 75 70. Hiyo ndo namba yetu ya simu kama mtu anatuhitaji. Pia akitaka kuingia Instagram anaandika Pengo Official anatukuta pale. Akija TikTok kule kwenye mtandao wa kijanja pia anaandika Pengo MC unatukuta pale. Yani ni sehemu zote unatukuta fresh yote. Facebook ni Pengo MC Gang hivyo hivyo.
Niambie mzee baba. Unapiga gitaa.
Nipo na piga piga hapa.
Lile gitaa la umeme unaweza kulitumia?
Lile ukichuni tu huku unatumia tu vizuri.
Niambie kwanza wewe kama wewe serikali unataka kuambia nini kuhusu nyie wasanii wa nyimbo za asili?
Serikali yetu mimi naomba tu itusapoti kwa hiki tunachokifanya, kwa sababu sisi tunapiga nyimbo za kuelimisha jamii. Kwa hiyo tunapenda kuelimisha wanajamii wenzetu yani. Na hiki ni kipaji chetu, tunapenda tufike mbali.
Niambie sasa kupitia nyie mna mipango gani?
Mipango yetu sisi mikubwa, tunaomba tu tukipata labda mdhamini ambaye anaweza kutudhamini kama sisi wana Pengo MC Gang, kwa sababu ya saizi tuko door to door ambao tunatoka mkoa tu mkoa tunapambana. Na uzuri wake zaidi tunaweza kuzungumzia Arusha, ni watu ambao wametupokea vizuri, tumefika angalau tukisema tunazunguka mtaani hawakosi kutusupport kwa siku, wanatusupport, tunaendelea. Tungepata management nzuri ambayo inaweza kutumanage sisi kama Pengo MC Gang ili tuwe sehemu ya salama, sehemu nzuri zaidi, ili tuweze kwenda zaidi, kwenda juu zaidi. Na kingine tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu wanasema Tanzania yetu ni ya amani, na kama Tanzania ni ya amani, basi na sisi tunajua kabisa kuna watu wenye amani na wana amani sana ambao wanaweza wakatusupport mwisho wa siku wakatufikisha mbali pale ambapo tunahitaji, kwa sababu sisi tuna kipaji, ndio kama unavyoona tunapiga vyombo vya asili na tunaimba nyimbo za aina zote, ile isipokuwa kwamba tungepata management nzuri ambayo inaweza kutufanya sisi tukaingia studio tukarekodi ngoma nzuri, tukashuti video kubwa ambazo video mwisho wa siku zikaenda zikatambulika zaidi, inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo na kingine ambacho tunahitaji, kwa mfano tuna mastaa wakubwa ambao wanatujua na wanatufahamu vizuri.
Hebu wataje.
Tunaweza kuzungumzia mastaa wakubwa ambao wapo ambao wanafanya vizuri. Ni wengi, nikisema nianze kuwataja itakuwa kama tunabagua, ila ni wengi.
Wanne, watatu.
Mimi mtu wa kwanza mimi namzungumzia sana kama star mkubwa, naweza kumzungumzia Madam Rita kwa sababu nishatengeneza sekeseke naye ili mradi tuweze kutoka.
La BSS la kutaka kumuoa.
Kutaka kuolewa na Madam Rita, lakini hiyo yote ilikuwa ni njia kwamba nifike sehemu ambayo naihitaji. Lakini kwa sasa hivi tuko hapa na tunazidi kusogea, na kama wanazidi kusikia, najua watatuona na watasikia sana kupitia nyinyi pia. Kwa kikubwa endelee tu kutusupport sisi tuweze kusonga mbele zaidi.
Una kipi cha kuambia sawa wasanii wenzenu wa nyimbo za asili?
Wasanii wetu wa nyimbo za asili wengine ambao wako nyuma yetu, tunaomba tuendelee kujitoa, kupambana. Pesa ipo, sio lazima tu useme ujiajiri, labda usubiri mpaka uje utoke. Sometimes management haikufuati wewe, wewe ndio ifuate management. Wanapokuwa unazunguka leo kwa Arusha, kesho uko Moshi, kesho uko Dar es Salaam, siku nyingine wanasema huko labda huko Zanzibar huko, kwa tunatoka sehemu tofauti tofauti. Maana kutoka Mbeya kuvuka kwenda sehemu tofauti tofauti, huko Dodoma tayari tunazungumzia kwamba ni tayari ile ni kipaji, mpaka tunatoka tunasafiri, maana tunapata chochote kitu. Ni tofauti na yule anaimba nyimbo za asili alafu ambaki nyumbani.
Shout out sana kwa JR TV, mimi naitwa Mjuja Alemo, Instagram, YouTube as JR Online TV. Dondosha comment, subscribe, we are on the top. Behind the camera maji anaitwa Ian Charles. I see you.